Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Ulanga unatarajiwa kufanya tamasha la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazozifanya katika kuinua vijana kiuchumi kupitia ajira na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya elimu, afya na miundombinu. Mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Ulanga Shahista Sulemani akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mkoani Morogoro amesema tamasha hilo linatarajiwa kufanyika Juni 10 mwaka huu, tamasha mahususi la kupongeza utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wake, katibu wa hamasa na chipukizi wilaya hiyo Thomas Machupa amesema wanaishukuru serikali na mbunge wa jimbo hilo kuviwezesha vikundi 7 vya vijana kwa kuwapatia pampu za kilimo cha umwagiliaji. Tamasha hilo linatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ngazi ya kitaifa, mkoa na wilaya, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa makamu mwenyekiti wa UVCCM taifa Rehema Sombe.
Hista Selemani Kuyera, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Ulanga. Kwa kipekee kabisa kama ambavyo wenzangu wameongea, viongozi wenzangu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ulanga, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini vile vile namshukuru kwa upekee kabisa kaka yangu Mheshimiwa mbunge ndugu Salim Alaudin Hasham kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo wenzangu wamesema awali, lengo la tamasha na vitu ambavyo vitafanyika siku hiyo ambayo ni tarehe 10 Juni 2023. Kipekee wilaya ya Ulanga tunaweza tukasema kwamba tumenufaika sana na utendaji kazi wa rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mheshimiwa mbunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tuna miradi mingi sana ambayo inatunufaisha kwenye wilaya yetu, ambao moja kwa moja inaakisi maendeleo kwa vitendo kama ambavyo ni kauli mbiu ya mbunge wetu Salim Alaudin Hasham. Kuna miradi ambayo imefanyika kwenye kata ya Ilagua, kuna zahanati, tunashukuru hilo. Kuna miradi ya maji ambayo imekamilika, lakini vile vile kuna miradi ambayo sasa hivi inaendelea ya barabara za mitaa pamoja na taa za kwenye mitaa. Hivyo basi sina mengi ya kuongea, ninawaomba mkaribie sana wilaya ya Ulanga, wenye viti wenzangu wa wilaya mbalimbali Tanzania nzima, makatibu, vijana na wakereketwa wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote, pamoja na nyie waandishi wa habari, kwa maana mchango wenu ni mkubwa sana. Vijana wa mama tunasema hatuna mbambamba, mbunge Salim tumekuelewa. Asanteni sana.
Kuna vikundi vya kilimo ambavyo vimesaidiwa water pump kwa ajili ya kuendesha masuala ya kilimo. Vikundi zaidi ya 7 vya vijana tu hivyo vimesaidiwa water pump kwa ajili ya kuendesha masuala ya kilimo. Kuna ambao wanajihusisha na kilimo cha matikiti ambao tayari wameshaanza, faida imeshapatikana na wanaendelea tena katika msimu wa pili. Na tunavyoenda sasa hivi, target yetu katika wilaya yetu ya Ulanga, Wizara ya Kilimo imetoa nafasi kubwa kwa vijana kujikita katika sekta ya kilimo. Awamu hii tukija tena siku nyingine tukikutana hapa, tunaweza kuzungumzia 95% ya vijana wa jimbo la Ulanga kuwa katika nafasi ya kilimo. Na kesho kutwa tunakwenda kuomba serikali ikiwezekana watupe maeneo kwa ajili ya vijana kutengeneza miradi ya kilimo, tena kilimo cha mkakati ambacho watakuwa wanatusimamia wao kama serikali na chenye mpango mzuri wa kuleta manufaa kwa vijana wetu wa wilaya ya Ulanga.